Kwenye jicho la Mungu anavyomeasure, ana measure wanafunzi ndani yako. Do you have the spirit of Jesus in you? Do you have the kindness of Jesus? Are you the type of Jesus? When he looks out from heaven, he said, that's my son, that's my daughter. Huyo ni binti yangu, huyo ni kijana wangu. Preach the word in season and out of season. Fanya huduma ukipewa fedha na usipopewa fedha. Preach the word in season and out of season. I have seen my God, my brother. I have seen my God. You preach the word hata kama nyumbani havipo. You preach the word in season and out of season. Mambo sita, yako mambo sita ambayo Mungu anachukia, lakini viko vitu saba ambavyo ni machukizo, detestable. Mithali 6, Proverbs chapter number 6. Mithali 6. If you are not there, say wait on me. Maanake wote tumefika, si ndio? Kama hauna Biblia, angalia ya jirani yako. Tunasoma wote kwa sauti, alafu tukimaliza tuna keti. Kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 19. Amesema macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Cha kwanza Mungu anachokichukia tumeambiwa pale, macho ya kiburi. Biblia ya Kiingereza inasema haughty eyes, haughty eyes ama arrogant eyes. Macho ya nini? Ya kiburi. Sasa hapa Mungu vitu anavyovizungumzia, ili nikupe msingi, ni vitu ambavyo vinazungumzia deep motives za moyo wa mwanadamu. Zile motives tunasema ni nini? Msukumo, let's say, ule wa ndani. Yaani kabla ya kufanya jambo ndani yako unakuwa na makusudio. Yale makusudio ndio tunasema motives. Haleluya. Unapoenda kumsemesha mtu, unamuongelesha mtu kuhusiana na habari ya mtu, ndani yako umekusudia nini? Kumchafua ama umeleta habari tu? Moyoni ile inayotoka ndani, ile kusudi ni motive. Sasa hapa Mungu amezungumzia hivi vitu na vinaonyesha motives za mioyo ya kila mmoja ama individuals. Na namba moja akasema macho ya kiburi. Maanake Mungu anayachukia haya mambo. Macho ya kiburi Mungu anachukia. Macho ya kiburi tunaweza tukasema ni nini? Ni pale ambapo unakuwa unawaona wengine sio bora. Yaani you are proud. Unajua mtu anayekuangalia kana kwamba wewe sio kitu, ana kiburi, ana pride. Ni vitu ambavyo Mungu anavichukia. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu huwapa neema wanyenyekevu, huwainua wanyenyekevu, huwapa neema wanyenyekevu, lakini huwapinga. Biblia inasema he rejects the proud. The moment you are proud, Mungu anakupinga. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu ambacho nakupa maandiko sasa kwenye hiyo namba moja, nakupa maandiko ya kusimamia. Wafilipi 2:3 inasema hivi. Wafilipi 2:3 inatuambia kitu. Ukiona mtu ambaye anawaona wengine sio kitu, anajiona yeye ndiyo yeye, wengine sio kitu, huyo mtu ana macho ya kiburi. Na watu wenye macho ya kiburi muda mwingine wana kicheko cha ajabu. Unajua kuna kicheko cha kiburi. Mnakifahamu hicho kicheko eh? Si mnakielewa eh? Haleluya. Mtumishi wa Mungu hapa ameoa. Anamwambia mke wake, baby, unajua nina mpango mwezi ujao ninunue gari. Halafu unasikia Aya. Ukisikia hicho kicheko, baba umeula wachuya. Lakini kuna vicheko vya kiburi. Yaani mtu, yani akikuangalia kwanza anakunyali. Yaani ana kiburi. Kuna mtu mmoja akawa ananishuhudia, ni mtumishi, anasema nilikuwa na hela kiasi kwamba nilikuwa na kiburi, yani nikimuona masikini simuelewi.
Anasema nilikuwa natembea kila siku na dola 700 kwenye wallet. Kila siku dola 700. Wewe 1000 tu ya kuweka vocha shida. Kwa hiyo yeye alivyokuwa akimwona mtu hana hela, kanisani alikuwa ana uwezo wa kuja, ana dola 700, ana burungutu lingine la 10,000 10,000, anachukua kama 40,000, anafanya tu hivi, yani anatoa hela hivi, sio wewe ile una 200 300. Imekaa kama 2000, ile nyingine 1000. No, yeye anafanya, anatoa hela hivi, anafanya tu hivi 1 2 3, anachukua anaweka kwenye. Ndo maisha yake. Lakini alikuwa anakuambia nilikuwa na kiburi. Alikuja kugundua baadaye, kwa sababu Mungu alivichukua vyote akamshusha kwanza. Kazi aliyokuwa anaitegemea ikafungwa. What do you do? Kiburi. Maana unaona wengine kama ni takataka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja akanifurahisha sana, akaniambia muda mwingine watu wakiwa na mali sana wanajikuta wanakosa utu, wanathamini vitu. Yaani kuna wakati Mungu akikubariki usipojiangalia unaweza ukakosa utu ukaanza kuthamini nini? Vitu. Kwa mfano, unaanza kuthamini gari yako. Yaani kabla ya kumpandisha mtu naambia Kilima, hebu kunguta miguu yako kwanza hiyo. Unaniletea michanga kwenye gari yangu. Unamwona mtu amekuja na kijinzi jinzi chake cha mbanano vile, unasema hey, utanichafulia, unasafisha kwanza kiti. Thamini utu. Wacha mtu akae. Ile ni kitu tu. Utu ni wa umuhimu sana kuliko vitu. Maana utu utakupeleka mahali, ila vitu haviwezi kukupeleka mahala, utaviacha. Sawa? Utu utakufikisha mahali sahihi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Wafilipi nasemaje? Wafilipi 2:3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Hebu sema kwa majivuno. Bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Je, wewe unamhesabu mwenzako kuwa bora kuliko nafsi yako? Kama unamhesabu mwenzako sio bora, manake una majivuno. Yaani wewe ndio bora, yeye sio bora. Una majivuno. Macho ya kiburi hayana unyenyekevu. Mimi na hela bana, mtaniwekaje kiti cha nyuma? Niweke kiti cha mbele pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mara nyingi watu waliopewa neema na vipawa fulani huwa wanajikuta wanaangukia kwenye macho ya viburi. Ninaweza kuliko wengine, nina kipawa cha kuimba kuliko Kilima. Mimi ndo Clementina bana. Hakuna Clemizo mwingine kama mimi. Nikipiga kodi zile, nikiimba ya pili ya tatu, wote wamekaa. Umepewa kipawa, unajitanua. Unataka uonekane ni bora kuliko wengine. Sasa watu wengi waliopewa neema, vipawa ama talanta, wanakuaga sio watu wasikivu, sio watu wanyenyekevu, wanakuwa na macho ya viburi. Utamwambia nini? Sauti anayo, kipawa anacho, uwezo anao. Manake anaanza kupata macho ya kiburi. Akimwangalia, Kuna mwimbaji mmoja, siwezi kumsema jina, alikuwa amealikwa sehemu. Wakati wenzake wanaimba, yeye amekaa chini. Na yeye ni star. Na ni mwimba injili. Nyimbo za injili, anaimba. Akaimba mtu mmoja ki fulani hivi hazieleweki eleweki, akafanya ai see. Manake nini? Anajua kwamba yeye anajua. Kwa hiyo wengine anawanyali. Na hamna kitu. Na hao watu ndio watu wanamwambia, mimi siji bila 1,500,000. Tutakomana kina Kilima, haleluya. Hakuna cha 1,500,000. Hapa hapa kina happy hawa hawa. Kina hawa hawa tutakomaa nao mpaka tutafika. Watapanda thamani huko baadaye, lakini mkipanda thamani msinitaje mimi, mimi sijawachunga nyinyi. Mkianza kuomba hela huko mahela makubwa eti kwa sababu mnataka muimbe, sio mchungaji wenu mimi nawakana. Biblia inasema Paulo akasema kwenye Wakorintho wa pili 12:7, Mungu alimwekea mwiba ili asije kujivuna kupita kiasi. Kwa hiyo Mungu alikuwa amempa kipawa, alikuwa amempa neema, alikuwa na uwezo wa kufundisha, alikuwa na uwezo wa kusema, alikuwa na uwezo wa kukanya, alikuwa na uwezo wa kuelekeza, alikuwa na uwezo wa kuielezea neema kwa mapana. Baadaye Mungu akaweka mwiba ili asije akajivuna. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukawa unajihisi uko mtakatifu sana, Mungu anaruhusu uteleze ili usije ukaanza kuwaona wengine kwamba sio kitu. Hey, yule dada si ndo mtakatifu, ndo yule kabeba mimba. Anapunguzwa makali. Kazi yake ilikuwa ni kuwachamba wenzake kanisani. Bwana asifiwe. Ndo yule kaachika. Alikuwa anawatambia watu, ndo hivyo naolewa, naolewa. Ndo hivyo kaachika. Anapunguzwa makali. Bwana asifiwe. Kwa muda mwingine, Wakorintho 2 nimesema hiyo 12:7. Muda mwingine Mungu anaweza akaruhusu mwiba ili usipate macho ya kiburi. Lakini cha pili ni ulimi wa uongo. Ulimi wa nini? Wa uongo. Sasa ulimi wa uongo, it's very simple. Wewe yani uongo utafikiri wewe ni mtu na kaka yake, au mtu na mdogo wake, au mtu na dada yake. Yani wewe na uongo ni kitu kimoja. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo, na ndio maana Mungu anachukia uongo. Kweli haimo ndani ya shetani, wala kweli hajawahi kupatikana ndani yake. Na Biblia inasema ya kwamba hata kweli yake bado ni uongo. Yaani kweli ya shetani bado ni uongo. Yaani hawezi, hana namna. Ni baba wa uongo. Kwa wewe ukiwa unatembea kwenye uongo, unaongopa, unamdanganya mchungaji, unamdanganya kiongozi wako, unamdanganya mzazi, unamdanganya kaka, sijui nani, rafiki yako. Uongo ni kitu ambacho Mungu anakichukia, ulimi wa uongo. Yaani wewe uongo uko na wewe, uko na wewe, uko na, unaongopa tu, unadanganya tu. In fact ilikuwa pia ni amri, msiseme nini? Uongo. Amri 10 alizozisema. Alizungumzia habari ya uongo. Kwa uongo ni kitu ambacho kinakuweka moja kwa moja wewe unakuwa ndugu yake shetani. Sio kitu ambacho Mungu anakipenda. Cha tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. My goodness. Mikono nini? Imwagayo damu isiyo na hatia. Yani it's simply saying it's cold-blooded murder. Did you know mnaweza mkakutana na mtu kabisa ametoka kumuua mtu na unaongea naye unahisi kama ni mtu wa kawaida na kamuua mtu. Ni machukizo mbele za Bwana. Unaanzaje? Kuna video zingine nilikuwa naziona mpaka napata wakati mgumu, watu wanachinjwa. Yaani mtu anaona raha kumchinja mtu, mtu anaona raha kumchoma mtu kisu. Cold-blooded murder, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. In fact, ndio utakuta wengine wanataka wajilipue eti waende wakapate mabikra wangapi 24 mbinguni sijui. Jihadists wanasema sijui wana imani gani. Nijilipue nipate thawabu. Unamwaga damu za watu wasiokuwa na hatia. Mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia, unatoa mimba. Kiumbe kisichokuwa na hatia unakikatisha uhai. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa na mpango wa kumwangamiza mtu, ni vitu ambavyo Mungu anavichukia, ni chukizo mbele za Mungu. Haleluya. Ni nini? Ni chukizo. Na muda mwingine yawezekana usichukue kisu, usichukue bunduki, usichukue bastola, lakini kuna kitu kinaitwa chuki. Kumchukia nduguyo, Biblia inasema amchukiaye ndugu yake amefanya mauaji. Yohana wa kwanza anazungumza 3:15. Unapomchukia mtu unamuua moyoni. Na ndio maana ukimchukia mtu hutaki hata kumuona. Biblia inasema ya kwamba umefanya mauaji ndani, moyo wako umemuua tayari. Ukimchukia kaka, ukimchukia dada, ukimchukia mzazi, ukimchukia mwalimu fulani, haleluya, watu wa shule, amekubonda kweli kweli. Mimi kuna askari alinipiga afande na gongo la hapa, alikuwa anaitwa Afande Teja. Nikasema huyu mzee huyu, namnyonga moyoni. Siwezi kumshika ila moyoni namnyonga. Unapomchukia mtu, of course ilikuwaga zamani nilishamwachilia baada ya Yesu kuniosha. Yesu ni mzuri, haleluya. Akanitengeneza mpaka leo nampenda jamaa. Unavyomchukia mtu unamuua moyoni. Bwana asifiwe. Ngoja nikusomee Yohana wa kwanza 3. Yohana wa kwanza 3, Yohana wa kwanza 3 ili twende na maandiko tukimbie. Nimalize. 15 inasema hivi: kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Sister, kaka, ukimchukia mtu ndani yako umekuwa nani? Muuaji. Na ukimuua mtu, Biblia inasema muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Hauwezi ukakaa ndani yako uzima wa milele kama una chuki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mikono inayomwaga damu isiyokuwa na hatia, usije ukajikuta katika vikundi vya kupanga njama, oh, huyu mtu amefanikiwa sana, tumuue tupate mali. Unamuondoa mtu asiyekuwa na hatia. Yaani huyu amekuwa kikwazo, amekuwa uzibe, anatuzibia. Na unajikuta kwenye kundi la kusema, nyie fanyeni tu, mimi nitawaonyesha tu mganga. Umeonyesha mganga? Au namfahamu mtu? Ukishasema namfahamu mtu umeshiriki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mikono inayoogopa kumwaga damu, damu ina tabia ya kudai haki, inanena. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba damu ya Habili ilidai. Kaini alimuua, si ndio? Ilimdai. Damu ilikuwa inamlilia Mungu. Damu, uhai. The blood ni uhai. Na ndio maana Mungu alitaka damu ya Yesu. Ni uhai, inasema. Damu inasema. Wakati mwingine ukimuua mtu, ndio maana watu wengine wa duniani wanahangaika na mizimu. Kila siku namuona, namuona. Umemuua mtu, unamuona kesho yuko dirishani. Anakuita njoo. Unafanyaje? Na unakosa raha, huwezi ukalala tena. Uliyemuua huyo hapo. Mnaangalia zile movie za Kinigeria, haleluya. Wa Nigeria wanaongoza kwa hizo movie. Kamuua mtu, sasa ngoma hii hapa inamfuata. Namba 4, moyo uwazayo mawazo mabaya. Moyo uwazao mawazo mabaya. Oh, the heart that devises evil plans. Jesus. Moyo uwazao mawazo mabaya. Sasa hapa ni eneo ambalo Mungu analichukia kwa sababu moyo ambao unawaza mawazo mabaya, kama Biblia inasema hivi, maana yake kuna moyo ambao hauwazi mawazo mabaya. Lakini kuna mtu ndani yake kitu kinachochakatwa ndani ya moyo ni mawazo nini? Mabaya. Every time, every time. Mabaya, mabaya. Ndio maana Biblia inasema Mithali 4:23, linda sana moyo kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako. Moyo usiwaze mabaya, usifikirie mabaya. Na kumbuka, kabla hujaenda kufanya plot ama mipango ya kumuua mtu, kumwaga damu, moyo umekwisha kuwaza. The idea is conceived in the heart. Bwana asifiwe. Linda sana nini? Moyo. Na ndio maana muda mwingine tunawaambia hata vitu tunavyoviangalia ukiviruhusu vikaingia ndani ya moyo vinakuwa mawazo. Mbona dada yangu ana wanaume watatu na yuko fresh? Unaanza kuiwaza ndani. Kuwa na wanaume watatu sio shida. Unaanza kuwaza alafu unalitendea kazi. Umeexecute the thoughts, unaziweka katika matendo. Mbona wengine wana wanaume wanawatumiaga hela? Ndugu, kudanga ni dhambi. Kazi yako wewe ni kupiga simu moja tu, 100,000 inaingia. Maisha si ndo haya? Hapana. So maisha. The enemy is tricky. Shetani ni mjanja. Biblia inasema usimpe ibilisi nafasi. Siku moja hao watu watadai. Watadai. Na wakidai hawadai mkono. Nipe mkono wa heri. Tulishatuma laki 50,000. Tunachodai nini? Watadai kukujua sasa na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana moyo unaowaza mabaya Mungu anauchukia. Kwa sababu gani? Watu wengi hata muda mwingine wanaotaka kufanya vitu vibaya wanachakata vitu katika mioyo yao. Amekaa anawaza, amefikiria. Yani anawaza ubaya tu, ubaya tu, ubaya tu, ubaya tu, anawazia wengine mabaya, huyu asifanikiwe. Yani moyoni anamwazia mtu. Huyo naye anavyoimba yani pale, kwa nini wasinge nanilii tu?
Yaani kuna vitu ndani unaviwaza. Moyo wako unawaza mabaya. Moyo wako unawaza evil. Biblia inasema evil, mabaya. Mark 7:21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu wabaya hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi. Kwa hiyo mwizi anawaza ndani ya moyo, ile simu ya Kilima ni ibe. Zile kacha anazozivaa zile nikizipiga 2000 pale 4000 ya kula ile. Uuaji, uzinzi. Kwa hiyo mtu kabla hajafanya uzinzi amewaza. Kila siku mnafikiri mnaimba hapa, kumbe mwenzenu anaangalia. Tamaa mbaya, tamaa mbaya zinazaliwa ndani ya moyo. Tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya. Tamaa nini? Mbaya. Let me tell you something, wacha nikwambie kitu. Nitazungumza kitu kizito. Nazungumza nini? Kitu kizito, lakini kitasaidia. Kwa sababu Biblia inazungumza. Sawa? Ushoga Biblia inakataza, si ndio? Inafanya nini? Inakataza, inaandika. Biblia inasema hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hawawezi. Sasa muda mwingine kuna vitu ambavyo tunavyoviangalia vinazaa tamaa ndani. Yaani moyoni unavyoviruhusu vinaingia. Kuna watu leo hii wamejiingiza kwenye mapenzi ya kupitia njia isiyokuwa sawa. Ni kwa sababu kuna vitu walikuwa wanaviangalia. Tamaa ikawaka ya kimwili. Mungu ameumba njia fulani, wao wanataka wapitie njia nyingine. Why? It's because wameruhusu vitu. Alafu adui anapata nafasi. Lile wazo linakuwa linaibuka, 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 linakupush. Why? Dhambi inakuwa inatafuta nafasi. Inatunga mimba, inatunga mimba, inatunga mimba, halafu ikizaliwa umejikuta umefanya. Unaanza kuingia kwenye tamaa za ubaya, tamaa za maovu. Why? Umekuwa ukiruhusu vitu vikizunguka, halafu vikaingia ndani yako. Utaanza kusema ngoja nijaribu, ngoja nifanye hivi. Alafu unafanya vitu ambavyo Biblia inasema ni machukizo mbele ya Mungu, na Mungu aliangamiza mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi hiyo, kwa moto. Mwanaume anamtamani mwanaume, mwanamke anamtamani mwanamke. Sio hivyo? Bwana asifiwe. Ukorofi, ufisadi, hila, kijicho. Hebu sema kijicho. Hivi unaelewa mtu anaposema kijicho? Biblia inasema kijicho jamani, sijasema mimi wala sio mtaani. Kijicho, mtu ana kijicho. Matukano, kiburi, upumbavu. Kuna mtu mmoja shuleni alikuwa kila akiongea yeye ni tusi. Yaani utafikiri tusi limekuwa ni kivumishi ama kiunganishi cha sentensi. Yaani kila akiongea tusi. Yule jamaa alinikasirikia, nikamwambia, bro vipi lazima utukane? Yaani lugha yake ni chafu. Na mnaosoma mashuleni mtaelewa, si ndio? Mpaka muda mwingine unasikia hadi watoto wanatukana. Kwa nini? Wamesikia wakubwa wanafanya kana kwamba sio shida. Kuna mtu mmoja shuleni ashaye kunitukana. Alinitukana, alinitukana, alinitukana matusi yangu, akamtukana mamangu, akafanya hivi, afu nikamwambia Mungu akubariki. Guess what? Baada ya dakika chache alikuja kutana kwangu anasema, bro, naomba unisamehe. Nilimwambia Mungu akubariki. Sikumwambia chochote, nilimwambia tu Mungu akubariki. Baada ya kunitukana na nini, nikamwambia Mungu akubariki. Alafu nikaondoka. Lakini mwingine ukitukana, kwanza unajua matusi yana level. Kuna level inakupandisha inafikisha hapa. Akishaanza mtu kugusa ndugu zako, wazazi, sasa hapo ndio kama umenitikisa sasa. Kwani wewe nini? Na wewe unataka ujihami urudishe matusi, liwalo na liwe. Wakristo hatuko hivyo. Bwana asifiwe. Bless those who hurt you. Bless them. Wabarikini, waache. Ukiwa na moyo wa mawazo mabaya, utakuwa mtu kama nani Daudi, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza nafikiri 11 kama sio Samueli wa pili. Unaweza ukaangalia pale. Daudi, cheki alichokifanya. Daudi, Biblia inasema hivi, alikuwa sehemu ya dari. Alafu ghafla akachungulia akaona mwanamke anaoga. Haleluya. Alafu Biblia inasema hivi, ni mzuri wa sura. Alafu ana muonekano wa kuvutia. Yuko juu ya dari. Bro, usimwangalie tu Daudi, wewe jiulize pia. Namba 5, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Wagalatia 5:16. Ukiwa na miguu mepesi manake haujizuii kufanya dhambi. Wewe Chochote kile unakikimbilia, ubaya wote unaokimbilia, maovu yote unayakimbilia. Wagalatia 5:16 inasema hivi, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Biblia inatuambia hivyo. Lakini Waefeso 5:5 pia andika, inasema ya kwamba maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa ukiwa mwepesi kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, vitu vichafu, unakimbilia maovu, huwezi ukampendeza Mungu. Na Biblia inatufundisha ili uweze kushinda, nenda katika nini? Katika Roho. Haleluya. Lakini pia Biblia inatupa ushindi kwenye Yakobo 4, Yakobo 4:7 inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Mpingeni shetani. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Wewe miguu yako mepesi kila dakika. Mchungaji akawa anahubiri jana kule, ametoka Kenya. Akawa anasema sasa hivi Kenya kuna lockdown. Na kuna lockdown hii manake clubs zilikuwa zinafunguliwa usiku, zinatakiwa zifungwe saa 1. Kwa hiyo Slay Queens Kenya, wadada, akawa anashangaa, yani wadada mmekuja kwenye kongamano Jumamosi siku nzima. Anasema wadada kule Slay Queens, kwa sababu sasa watakiwa kwenda usiku club, saa 7 utawaona na nguo zao fupi wako wanakimbia, wanawahi club saa 7, hivi vikonkonko vile na vinguo vifupi wako wanawahi club, wanakimbilia nini? Maovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu Mungu anaichukia. Lakini cha sita, shahidi wa uongo asemaye uongo. Yaani hapa manake wewe unashuhudia uongo, bado tena unasema uongo. Na mara nyingi mtu wa namna hii anaweza akajikuta hata anawatupa wengine gerezani kwa sababu ameshuhudia uongo. Mtu anafungwa kwa sababu zisizokuwa za msingi. Wewe umeshuhudia tu, umehusika kusema uongo ili umwangamize mtu. Wakolosai 3, andika Wakolosai 3, Wakolosai 3, Wakolosai 3, 3:9 hadi 10 inasema hivi: msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hatutakiwi kuwa watu wa uongo. Tusiseme uongo, usishuhudie uongo. Haleluya. Usisambaze maneno ya uongo. Ya saba inasema hivi, apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Haleluya. Now this is a very bad thing. Kitu kibaya sana. Biblia inasema kwamba the one that stirs up dissension among brethren. Unapanda mbegu za fitina katikati ya waamini. Unapanda mbegu za fitina kati ya ndugu. Unamfitinisha Steven na Hospi, Hospi na Fabius, Fabius na Kasilda, Kasilda unamfitinisha na rafiki yake Hilda. Yaani unapanda mbegu za fitina. Na mara nyingi watu hawa ndio wale wanaokuletea maneno wewe, wanampelekea huyu. Wanatoka huyu, wanakuletea huyu. Wanaleta vitu, wanaleta mgongano. Biblia inataka tuishi kwa umoja. Haleluya. Tuseme kitu kimoja, tuwe wamoja. Fitina inaleta chuki katika mwili wa Kristo. Haleluya. Inaleta magomvi, inaleta matengano, inaleta mgawanyiko. Fitina. Unapomfitinisha Clementina na Happy, hawawezi kuimba tena pamoja. Umesababisha nini? Ugomvi. Umeua kikundi. Unafitinisha watu. Fitna ni mbaya sana. Kwa tamaa zako tu mwenyewe unasambaza ubaya huku kwa huku kwa huku kwa huku. Yani you are just there kufitinisha watu. What kind of a person are you? Kazi yako unakuwa ni kuchonganisha watu. Unaleta chuki, unaleta ubaya, unapandikiza mbegu mbaya kwa watu.